Sasa hivi Dar es Salaam kuna mvua ambazo zinanyesha mara kwa mara. And of course unafahamu kama mvua inanyesha basi hata hali ya hewa kidogo inakuwa na ubaridi fulani hivi. Sasa Wema Sepetu inaonekana hazielewi hizi mvua ama hazipendi hizi mvua ambazo zinanyesha bila mpangilio. Ameweka video kwenye akaunti yake ya Instagram na hapa inamuonyesha akiwa kwenye gari, alafu amevaa suti, alafu akaandika, kwani huu ni msimu wa mvua jamani? Mbona hizi mvua hivi lakini? Akaweka emoji za kulia, umeona? Sasa sijajua pengine mvua zinamuathiri kivipi, baridi ama zinamkwamisha kwenye mizunguko yake ya kila siku. Sasa kilichofuata hapa, watu wengi wameweza kuweka comments na wengi wanaizungumzia suti ambayo ameivaa Wema Sepetu. Of course imempendeza sana. Lakini Idris Sultani amekuja kuweka comment, ameandika, mwanaume nisipasi nguo niache kitandani kwa amani, alafu akaweka emoji za kulia. Sasa anachokimaanisha ni kwamba unajua kuna ile tabia ya mwanaume unanyosha nguo alafu unaziacha unaenda kuoga ama kufanyaje kwa ajili tu ya kujiandaa na mtoko.
Uzoefu mzee.
Umeona? Nimeongea hivyo kwa kuelewa hii comment ambayo ameweka Idris. Wema Sepetu akamjibu zimefanana. Umeona? Kwa hivyo ina maana Idris alichokuwa anakimaanisha hapa kwamba ameacha nguo zake kitandani and then Wema Sepetu amezivaa akaondoka nazo. Unaelewa? Yaani suti ambayo ameivaa Wema Sepetu, Idris amemtania kwamba ni ya kwangu, nimenyosha nimeacha kitandani, alafu wewe umepita nayo, umeivaa, umeondoka nayo.
Da, unajua kitu kimoja, hizi mvua bwana za daa waga zinaga, yani hazina taarifa, hazina simili, yani wewe umelala umeamka umezikuta. So leo imekuwa ni siku moja ngumu sana kwa wafanyakazi, hasa wafanyabiashara wale wadogo wadogo ya wamachinga, lakini pia baadhi ya watu ambao wanafanya shughuli zao katikati ya mji. Mvua zimekuwa ni kubwa sana na zimeathiri kidogo shughuli za watu, ukizingatia baridi pia imekuwa ni kali, so watu wana complain kwa vingi, kazi zimekuwa zifanyiki vizuri, lakini pia baridi imekuwa ni kali. Baridi wewe unaizungumzaje baridi?
Si baridi kama baridi? Kama baridi.
Haijakuathiri kidogo?
Hapana, mimi mwili wangu kidogo una uwezo wa kujitengenezea joto wenyewe.
Kwa baridi haikuathiri wewe?
Hapana. Yeye, hamna, haiwezi kuniathiri.
Hata mimi haijawahi kuniathiri.
Ala.
Yaani baridi waga hainiathiri kabisa, ila kuna wengine inawaathiri. Sasa ambacho amekitania hapo, amekiandika tuseme bwana Idris, ni kwamba inaonekana ni wazi hii suti ni ya, alichomaanisha yeye ni ya Idris, kwamba ni suti yake yeye aliipasi, alafu kama vile akaiacha kwenye kitanda, alafu Wema akapita nayo. Pengine ameyazungumza ambayo miaka ya nyuma ilisha kutokea kwenye ukaribu wao au mahusiano yao.
Kwa hiyo ina maana unataka kumaanisha kwamba pengine Wema zamani alikuwa na tabia ya kupiga hata nguo za Idris kipindi kile kwenye wapo kwenye mahusiano eh?
Yeah, kabisa. Kwa sababu unajua mtu unapokitania kitu au unapokizungumza kitu kwa mtu ambaye maybe alikuwa ni mtu wako wa karibu, alikuwa mpenzi wako, kuna baadhi ya vitu pengine unakumbuka. So usikute baada ya kuona ile tu ile eti tusi jamani, ile suti pale, ile suti baada ya kuiona, akakumbuka ya zamani, labda kuna siku fulani alipiga pasi suti yake alafu akaiacha kwenye kitanda, alafu baada ya hapo mrembo Wema Sepetu akapita nayo akaivaa. Ndio maana kama vile akatania kwa njia ya utani, lakini kuna baadhi ya utani mwingine ndani yake una pumzi ya ukweli.
Acha. Na ndio maana Wema Sepetu akamjibu kwamba zinafanana, yani sio ile yako kwamba zinafanana.
Sasa usikute Wema alishaiona suti ya bwana Idris kitambo akawa ameipenda, ndio maana wakati huu kama vile akaamua kuirenew, yani kama ile mfanano ule ule ambao ilikuwepo kwa zamani kwa bwana Idris.
By the way, kwanza hongera sana kwa madam kwa sababu amekuwa anapendeza sana kwenye vazi la suti. Utakumbuka alianza kupiga mambo ya masuti suti sana kipindi ambapo ameanza kunyoa na nini. Kwanza ilianza kwenye birthday gala ile Mlimani City, alikula suti fulani hivi nyeupe. Baada ya hapo tukaona anaanza kubadilisha badilisha na nini, tuzo, yes.
Kwenye tuzo za nini?
Yeah, kwa hivyo ni vazi ambalo of course linampendeza sana. Utani wa Idris, unafahamu Idris siku zote amekuwa ni mtu ambaye anataka kuzingua ama kuchekesha watu mitandaoni, na ni kazi yake kwa sababu yeye ni comedian, au sio? Kwa hivyo anaweza kawa ameandika hili sio serious. Unajua uweze ukamwambia Wema Sepetu amekuchukulia suti yako kuacha baada ya wewe kuacha kitandani kama haupo naye, ina maana mnashare nyumba, mnashare chumba, si ndio maana yake?
Yeah, kweli kabisa, kweli.
Tafsiri kwamba ina maana anaamka na kwenye chumba ambacho Wema Sepetu anaamka, si ndio maana yake?
Yeah, kweli.
Kwa hivyo alivyonyosha suti Wema Sepetu akaamua kuondoka nayo, akapita nayo, which ni kitu ambacho sio cha kweli.
Yeah, kweli. Wakati wa asubuhi ilikuwa hiyo.
Asubuhi asubuhi ile.
Kwenda katika shughuli labda kwenda kazini wapi.
Idris anajiandaa kwenye mishemishe zake nini, sasa ile kunyosha suti kuweka kitandani, ameingia kidogo kuoga na nini kujiweka sawa, Wema akaiwahi akaondoka nayo.
Tumezungumzia issue ya baridi.
Takwimu zinasema kwamba kipindi cha baridi ndio wakati ambao wanaita conception rate, yani ile rate ya wanawake kupata ujauzito inaongezeka wakati wa baridi. Hizo ni takwimu ama tafiti za wataalamu wa mambo kidogo ya kitaalamu zaidi. Hii ndugu yangu wewe unaizungumziaje eh? Conception rate.
Kwanza unajua kwani mvua zinanyesha sana mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, I mean mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili na wa tatu.
March pia pale
Je, tujiulize hizo takwimu zimetokanaje? Manake kama mvua, kama watu wanawake wanatengeneza sana ujauzito ama wanakuwa wanashiriki matendo ya ndoa sana, tafsiri yake ina maana kama ni mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, yani miezi hii inabidi tuanze kuona matunda.
wakati wa baridi.
Kwa maana mwezi wa 9, wa 10, wa 11 hapa tuanze kuona matunda yale ambayo yalikuwa yamefanyika miezi hii ya mvua. Kwa hivyo kama watu hawazaliani, hawazaliwi sana kwenye hii miezi, mwezi wa 9, wa 10 na 11, basi ujue kwamba hizo takwimu sio za kweli. Lakini obviously inafahamika kwamba watu wengi wanaamini suluhisho la baridi ni kuwa na mwenza ama mpenzi,
Suluhisho.
wanavyoamini watu wengi.
Unaweza ukaamua ukavaa makoti au ukawasha moto kidogo. Unajua kwa wazungu nyumba zao ukiingia kuna viji sehemu fulani wametengeneza wanawasha moto pale. Kwa hiyo unakaa unaota moto. Hiyo pia ni suluhisho la baridi. Lakini wewe unaweza ukavaa jeusi jeusi lile.
Si kuna makoti makubwa nini? Afu wewe una koti lako lile lingine kubwa.
Kwa hiyo mimi nikisikia baridi nini? Jamani, mimi nikisikia baridi na makoti yangu makubwa meusi navaa. Wewe ukisikia baridi
Nitaenda nilale kidogo nijifunike na shuka nini?
blanket ile makubwa
Shuka kubwa ile kama sina kazi. Kama nina kazi basi nitatafuta sweta liliko, nitatupia nini nionekane fresh kidogo. Yeah.
au sio?
Yeah man. Anyway, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.